Tuone kweli Yesu alikuwa Muislamu kweli? Na huyu Yesu kama alikuwa Muislamu, nani aliyemsilimisha?
3:52 inasema,
Yesu alienda msikiti gani? Alisoma shahada gani? Na Muhammad alikuwa hajazaliwa. Waislamu najua uongo mwingine hata hitaji tu akili, hata watu wanaangalia wanacheka tu, wanasema hizi ni mbwembwe. Soma 3:52
3:52 inasema, lakini Isa alipoona ukaidi wao
inasemaje? Yaani Yesu huyo akasemaje?
umeshitadi, alisema, nani watakao kuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi. Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa neno kujisalimisha pia kwa upande mwingine linamaanisha ni Uislamu. Kwa hivyo Yesu na mitume wake wale 12, moja kwa moja Muislamu anajenga hoja ni Waislamu tayari. Kweli Yesu ni Muislamu jamani? Mbona mnataka kumsilimisha huyo Yesu? Sasa ngoja tusafishe.
Tusafishe hapo.
Tunataka kusafisha neno sinagogi, neno sinagogi.
Ndio.
Hebu chukua hii Quran, tunataka kusafisha na vitabu vya watu, wasiseme tunawaonea. Na Waislamu ngoja mtu niwe radhi, sisi huwa hakuna wakati, sisi ni Wakristo, tumesoma Biblia, Yesu wetu ni mnyenyekevu, hata nyinyi wenyewe ukisoma pia hii Qurani yenu sura ile ya 5 aya 47, hata Muhammad wenu anajua sisi ni wapole, ni wanyenyekevu, sisi hatutukani mtu. Vitabu hivi ni vyenu, tunajibu hoja zenu kama vile nyinyi wenyewe mnavyotuchokoza.
Ndio.
Sasa si ni kuwajibu tu, na kama mngefanya hivyo sisi hata tungeshughulika. Sisi tungetangaza Yesu tu, mwenye kuja kwa Yesu abatizwe, angojee kwenda mbinguni. Lakini kwa kuwa nyinyi mnaleta kashishi kuchafua dini ili ndo msilimishe watu wapotee, ndo maana sisi tunasema kama madefender wa Injili, let us stand firm to defend this good gospel which will lead people to heaven. That's why.
Amen.
Okay, can you read? Sasa tusome Quran. Sura ngapi? 22 aya 40. Alafu nisomee maelezo bar 1. Sikiza kama neno sinagogi ni msikiti kama vile unavyofikiria. Na kama bado natafuta nifundishe kama mwalimu wa historia.
Inasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingeli vunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Hebu turudie hiyo haya. Hebu sikize hayo maneno. Imetajwa neno vipi? Nataka, my point is I want everybody to listen and understand very carefully. This is the matter of the death or life or blessing or curse. Understand? We want to find the word synagogue. So, according to Muslim, they claim that synagogue is mosque. But here in this Quran, there is two things here. Hebu soma vizuri.
Inasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
Majumba. Nyumba za watawa zimetajwa hapo.
na makanisa na masinagogi na misikiti.
Makanisa imetajwa, sinagogi imetajwa na misikiti. Hata wacha hapo, point imefika, usichoke msomaji. Hebu angalia, mnadai ya kwamba sinagogi ni msikiti, lakini hapo imetajwa neno nini? Msikiti, nikatajwa neno sinagogi. Kama sinagogi ingekuwa msikiti, ilipokuwa imetajwa haina haja tena kutaja neno msikiti. Kumetajwa makanisa, kumetajwa misikiti na kumetajwa sinagogi. Ama nimekosea? Kama umesikia vile hiyo aya Quran sura ya 22:40, hiyo tunasafisha uongo ambao Islamu.
Sawa.
Kwa hivyo kwa ufupi, sinagogi si msikiti, na nitasafisha hapo. Katika historia Wayahudi ama Waisraeli walikuwa ni watu wa kumwasi Mungu, mara kuinuka mara kumwasi Mungu, na Mungu alikuwa anawatuma katika nchi mbalimbali, hasa kwa mataifa yaliyozunguka kama vile Syria, Babel, mataifa mengi wanatumwa huko kama watumwa kwenda kutumikia huko. Na walikuwa wakifika huko Waisraeli mara nyingi, kwa kuwa ndio walikuwa ni watu dunia nzima wanamjua Mungu wa kweli, walikuwa wanatengeneza vijumba vyao vya ibada kule. Sasa vile vijumba vyao vya ibada kule kwa wale mataifa ya Arabs kama vile Iraki kule ama Babel, ndio wale watu wakanaita sinagogi. Na walipokuja katika nchi yao pia wale Wayahudi ama Waisraeli walikuwa wanajenga zile vijumba vyao vya ibada kando na ile kanisa kubwa ilikuwa pale Jerusalem Center na zile mahekalu mengine.
Sasa zile vyao kwa najenga kule vijijini, maana ile ni taifa. Kama vile unaona hapa Kenya unaweza kuwa na senta kubwa ya kanisa, lakini kuna zile vikanisa vidogo vidogo. Kwa mfano kama kanisa la Catholic pale Nairobi pale, unaona ndio kubwa sana. Sasa unakuta na diocese na branches zingine, ama kama kanisa la Wasabato pale Nairobi Central Church, natoa mifano tu. Sasa utakuta wakati zile vikanisa vingine vidogo vidogo wanapojenga, sasa kwa wale wengine Wayahudi unaona kule katika zile nchi za nje, hata wakijenga vile vijumba vyao vya ibada, lakini wakati wanasali wanaelekea wapi? Yerusalem.
Yerusalem.
Because they knew very well Yerusalem ndio mahali Mungu alichagua na ndio mahali patakatifu. Hata wakiwa Iraq ama Babeli ama wakiwa Syria wanafesi kule. Sasa kule ndio jina sinagogi lilitoka, na walipokuja katika nchi yao sasa wakawa wanajenga vitu kama hiyo. Ndio watafsiri wa lugha ya Kiswahili hapa Tanzania wakaona waeke neno sinagogi misikiti ya Kiyahudi. Shakuelimisha kama ulikuwa ujui, ujue leo umejua.
Ndio.
Lakini sinagogi haimaanishi ni msikiti wa Waislamu, maana Waislamu wanatumia Quran, wanatumia Muhammad kama mtume wao na Allah Mungu wao. Sasa hebu tuangalie, hebu chukua Biblia uone Yesu alipoingia katika sinagogi alipewa Quran ama alipewa kitabu gani? Sura ya 4 Luka 16. Hebu tembea haraka.
Kaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
14 17. Soma tu hiyo aya 17, hiyo imeeleweka. Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Sasa ukisikia chuo cha nabii Isaya ni kitabu cha Isaya ambacho kinapatikana ndani ya Biblia. Katika Korani hakuna kitabu cha Isaya, wala Korani si kitabu cha Isaya. Na akasimama akasoma, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana juu wangu. Katika Korani hakuna neno Roho wa Bwana, ama katika Korani msikitini amfundishi Roho wa Mungu. Hiyo tusasafisha.
Ndio.
Sijui tunaelewana.
Ndio.
Kulingana na Korani imetuelezea vizuri kwenye masinagogi, misikiti. Alafu nisafishe tena kama mwalimu, sitaki watu wapotee kabisa. Neno msikiti ni Kiswahili, kwa Kiarabu ni masjid. Nafikiri hapo ieleweke. Neno msikiti kwa Kiarabu ni masjid. Tunaelewana?
Ndio.
Haiwezi kuwa nini? Kiswahili ndo msikiti. Weka kando, tusasafisha. Yesu hakuna siku atakuwa Muislamu wala tena awaze mambo ya Waislamu. Kwanza Waislamu ndio wapinzani wake, maana Yesu mwenyewe alikubali yeye ni mwana wa Mungu. Waislamu na Muhammad na Allah wanasema si mwana wa Mungu. Mungu hawezi kuwa na mtoto, na akiwa na mtoto lazima awe na mke. Sina singizia. Qurani sura ya 6 aya 101. Na pia Qurani sura ya ngapi? Hii sura ya 9 aya 30 na 18 4. Hizo zote ziko nyingi, sitaki kwenda huko. Sasa tuangalie huyu Yesu kweli mnasema atambui kanisa ama atambui Kristo. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Mathayo 18:15. Hebu tusome
Mathayo 18
15 na ufike aya 17. Kuna kasumba inaingia inasema ya kwamba Yesu atambui kanisa wala ajui kanisa. Tunaambiwa ni nyumba ya shetani.
Mathayo 15:18.
Ili ndo tuone msikiti ni nyumba ya Mungu kwa mujibu ya sura ya majini ama sura ya shetani ambayo ni 72:18. Baada ya Muislamu kutumia neno, najua tunajibu hoja za Waislamu, si sisi ndio nawaambia, mkinyamaza sisi hatusemi, lakini mkisema sisi tunasafisha, ndio kawaida yetu. Maana Waislamu wanatumia Ufunuo ngapi? Ufunuo 12 aya yake, Ufunuo 2 aya 12 13. Maana hapo anasema hapo ulipo ndio kiti cha enzi cha shetani. Na kusafisha hapo tu kwa haraka haraka kama mwalimu. Hapo nasikia kwanza kumetajwa neno kanisa, alafu hapo huyo ni nani? Ni Yohana mwanafunzi wa Yesu akiongozwa na Roho wa Mungu akiongea katika kisiwa cha Patmo kule Asia huko, wakati alikuwa amekamatwa na maaskari wa Rumi, wamemtia katika mafuta kufa, wakamweka katika kisiwa ili afe na njaa. Lakini Mungu alikuwa naye. Ukitaka kujua Ukristo ni dini, si mchezo my friend. Mungu anatetea manabii wake. Ndio pale ilipofika siku ya Bwana, ukisoma ile Ufunuo 1 aya yake ya 10, siku ya Bwana, ndio Roho wa Mungu akamfunulia kuyaona haya, na haya anayanena si yake, ni maneno ya Yesu anayanena. Sasa unaona Mungu anamuonesha, yani mahali ile ujumbe anafikisha, mahali ile kanisa liko, kuna wapinzani, na hao wapinzani ndio kiti cha, yani kwa mfano kama ujumbe wa Kikristo mahali unapingwa sana, ndio kiti cha shetani kiko hapo, yani wale wapingaji wa Injili.
Haimaanishi eti shetani ana kiti chake kanisani anaabudiwa. Hiyo ni mawazo ya shetani, anataka kuweka katika vinywa vya waadhiri wa Kiislamu, kuwatoa watu katika nyumba ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe anatambua kanisa ni nini, ili awandoe watu katika ukweli. Hiyo nishasafisha. Ufunuo ngapi? Ufunuo 2:12, 13. Sasa tuangalie, umepata, sisahau kitu, nataka kusafisha leo. 18 Mathayo, nianzie 15, 17. Sikiza, mnasema Yesu atambui kanisa.
Mathayo 18,
Tunataka kumjua ni Mkristo ama ni Muislamu leo.
Mathayo 18:15 inasema, na ndugu yako akikukosea, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu.
Sema. Sikiza maneno ya Yesu, Kamuonye.
Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, liambie kanisa.
Asipowasikia hata wachapo. Nataka nikufafanue. Mbona hakusema aliambie msikiti? Kwanza nataka nifafanue hapo kama mwalimu. Mara nyingi Waislamu wanafikiria eti kanisa ni jengo. Hapana, kanisa si jengo. Kama ingekuwa ni jengo, Yesu angesema liambie kanisa, maana jengo alisikii, halina uhai. Kanisa ni watu ambao wamekusanyika kwa jina la Yesu. Eklesia kwa lugha ya Kigiriki. Eklesia, wale wamekusanyika kwa jina la Yesu.
Ndio,
Sijui tunaelewana, nataka niwafundishe. Ndio naona hata mahali pengine kanisa pia linaweza kuwa hata waumini wamekosa plot, wamekosa mahali pa kujenga, wakaweza kwenda hata muumini mmoja akapeana hata jengo lake, hata nyumba. Unaona, hata nyumba inaweza kuwa imekodeshwa huko juu dari, lakini kabla haijakuwa kanisa wanakuja pale waumini, wale waumini na wachungaji wanaomba pale, wanalitakasa, wanaliweka wakfu, sasa linabadilika kuwa kanisa. Kwa hivyo kanisa ni watu. Sasa ile swali lenyu mnauliza, tuoneshe mahali Yesu aliingia kanisani. Sasa hata watu wanashangaa, watawajibu nini? Mnaelewa amni? Lakini uzuri mtume wenu ametuambia hata sisi wenyewe tunajua nyinyi hamna roho wa Mungu, lazima mtuulize sisi tuwaelekeze.
ndio.
Kwa hivyo liambie kanisa. Yesu akisema kama angekuwa Muislamu, sikiza huyu Muislamu, kama angekuwa Muislamu angesema ambia msikiti, lakini amesema ambia kanisa. Maana yake Yesu anatambua kanisa ni watu waliokusanyika kwa jina lake chini ya jua, chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio maana yake. Hebu tuangalie tena, Yesu alikuwa Muislamu kweli, anatambua msikiti na anatambua Uislamu. Twende tena 16, twende Mathayo fika 17, anasema
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
spidi kama safari. Sikiza.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Kawaambia nini? Mimi ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwanza nyinyi Waislamu, weka point hapo. Unisikiza point. Kwanza nyinyi Waislamu, kama Yesu angekuwa Muislamu, point hapo Yesu anakubali yeye ni mwana wa Mungu. Nyinyi mnakataa. Kwa hivyo husiani na nyinyi. Endelea kusoma haya, nilete point nyingine.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda.
Sasa sikia, wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu atawacha. Hata wachapo na ubarikiwe msomaji.
Amin.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Unasikia Muislamu wewe? Sasa nataka kufafanua hapo kama mwalimu na kama mwanahistoria, nijue ninafundisha watu nini. Mwamba kwanza ni Yesu mwenyewe. Tunaelewana ukisoma Korintho wa kwanza 10:4, mwamba ni Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema juu ya yeye mwenyewe atajenga kanisa lake, hata milango ya kuzimu, yani majini yale yanafugwa na nyinyi Waislamu na mtume wenu na mashetani yote hawawezi kulishinda kanisa la Mungu. Unaona kanisa la Mungu limepigwa vita tangu jadi mpaka leo limesimama imara.
Amen.
Ndio maana yake. Yaani katika yeye mwamba ni Yesu. Tunaelewana?
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 10:4 ni Yesu. Sasa atalijenga. Kusafisha hapo, wengine wanasema kanisa, waadhiri wa Kiislamu wanasema kwa hivyo kama Petro ni jiwe, basi yule mwamba pia ni jiwe. Kwa hivyo kanisa Limejengwa juu ya Petro, alafu ananukuu kitabu cha Mathayo 16 ile aya yake 23, mahali Yesu alikuwa anasema anaenda kufa. Petro alipokataa, Yesu akamwambia rudi nyuma shetani wewe. Kwa hivyo anakuambia kama kanisa limejengwa juu ya Petro na ndio mwamba, basi kanisa limejengwa juu ya shetani. Hiyo uchafu danganye nini huko msikitini, sio kwa watu wana akili na wasomi na wakuchunguza maandiko kwa kina, kubokua buku na kufukua buku na kujua wanatoka wapi wanaenda wapi. Ujue hata nikufundishe lugha, ukisikia mwamba ni mkubwa, jiwe ni kitu kidogo. Kwa mfano kama mlima, unaona juu ya milima ni miamba, ikikatika kipande kidogo ile ni jiwe. Kwa hivyo Yesu anamaanisha yeye ndio mwamba, jiwe kubwa. Petro ni nini? Jiwe dogo. Hata ukisoma waraka wa kwanza wa Petro, ukisoma sura yake ya pili aya yake ya 5 na ya 6, unaweza kuona pia sisi ni mawe yaliyo hai. Sasa kuna mawe na kuna mwamba. Mwamba ni mkubwa. Kwa hivyo kwa ufupi, najenga misingi. Yesu anamaanisha katika yeye mwenyewe mwamba atajenga kanisa lake. Hiyo ndo maana yake.
Amen.
Na milango ya kuzimu, majini, mashetani, wachawi, waganga, hamtaweza kulishinda. Hata msome kunusu wapi, msome takbir falaki wapi, msome albadiri wapi. The church of God is still here and today and forever until when Jesus will appear to heaven to come and take his church to heaven. That's right.
Amen.
Can you see the way we know the scriptures?
Hallelujah.
Can you see the way Jesus did for us?
Hallelujah.
To make us from mosque to the church, the way we interpret and to know the scripture in deep according to the power of all spirit? This is what it is. So don't mingle false teaching and the right teaching according to the scriptures.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hivyo hapo nisasafisha.
Tunaelewa.
Yesu anasema nitalijenga kanisa. Angelikuwa ni Muislamu angesema katika mwamba huu ningejenga msikiti wangu. Hiyo safisha. Imesafika hiyo.
Ni sawa hiyo.
Kwa hivyo Yesu ajui Uislamu wala ajui nini. Hebu tuangalie kipengele kingine, tunasafisha tu huyu Bwana Yesu haizi kuwa Bwana Muislamu kivipi? Hebu nisomee pia hii Ufunuo. Ufunuo 22:16. Tunasafisha tu ule ukora ukora ambao unawekwa. Alafu inasemaje?
Inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliyeshinda na mzao wa Daudi.
Unasikia? Yesu ndio ametuma malaika wao kuwashuhudia mambo hayo katika makanisa.
Amen.
Angesema kama angekuwa Muislamu, mimi Yesu natuma malaika wangu kuwashuhudia mambo hayo katika misikiti. Sasa Yesu habari ya misikiti Uislamu, jamani, hata muone haya jamani. Na huyu Yesu mnamtaja alipokuwa duniani, hata Muhammad alikuwa yuko na ndio mwanzilishi wa dini ya Kiislamu vile tumeona katika Qur'an na vitabu vya hadithi. Hebu tuache mkasema ya kwamba Ukristo ulianzishwa na Paulo. Hiyo ndio kasumba yenu dunia nzima, na mmepotosha watu zaidi ya 2.1 billion member of Muslim in this world, kwa madhehebu mbalimbali, Sunni, Shia, Waismailia, Waahmadia, Wabara, wako wengi tu, hata sina nafasi ya kuwataja, lakini mnadanganya watu nyinyi wamoja, kumbe nyinyi mnapigana pigana.
Wabarawa.
Kwanza mtuulize swali, mbona hawa Waahmadia mwaruhusu kwenda Hija Maka? Kwa nini? Hiyo ni swali, mwelewane huko masheke, mtuletee jibu, alafu ndo tuame Ukristo, tuingie Uislamu. Maana dini ya kitambo vile kwa maoni yenu ni Uislamu. Hebu tuangalie eti Yesu atambua Ukristo. Hebu tusikie maneno ya Yesu. Yesu unatambua Ukristo kweli? Nipe 9:41 Marko.
Inasema, kwa kuwa yeyote atakayemnywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Inasemaje? Unasikia, kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani? Wa Kristo. Alafu atafanyaje huyo?
amin nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Atawacha hivyo na ubarikiwe msomaji.
Amen.
Mbona maneno mazuri hivyo? Atakayenywesha hawa wadogo ambao wanamwamini Yesu kwa kuwa ni watu wa Kristo. Yaani Yesu, nataka nifundishe, Yesu ni Kristo. Kwa sababu gani anaitwa Kristo? Kristo ni jina la Kiswahili kwa Kiingereza Christ, ambayo imetoka kwa lugha ya Kiyunani, maana yake mti wa mafuta, mti wa mafuta. Ukiangalia sherehe ya ile Samuel wa kwanza 2:10, sherehe yake maelezo, ili mtu awe nabii, mtume ama kuhani ama mfalme anatiwa mafuta, na hiyo ndio hoja iko nzito. Ili mnadai Muhammad ni mtume ama nabii, tuonesheni ndani ya Qur'an mahali Muhammad alitiwa mafuta.
Ndiye awe nabii, awe mtume, awe mfalme au awe kuhani. Na maneno haya yanaandikwa kwa kitabu kiliotangulia ambayo ni Biblia, na iliyotangulia ambayo ni Korani, ambayo ilitangulia ambayo Ukristo, Dini iliyotangulia.
Mkristo.
Tuonyesheni. Waislamu jamani, naona mko mbali na wokovu. Yaani kazi yenu kuleta tu fujo dunia nzima tu.
Njoni kwa Yesu.
Mkiambia ukweli, haya maswali ni nyinyi mmeuliza, lakini mnajibiwa, naona mtakasirika. Ndio naona katika sura ya 5 Korani aya 101 Allah anawaambieni msiulize maswali ambayo mkijibua mtakasirika. Na hivyo ndio ilivyo tabia yenu. Mnatuuliza maswali kuhusu hoja zenu, si tukijibu mnaanza kututukana tena. Ala kumbe alikuwa amejua kitu kama hiyo. Hebu twende tusafishe haraka haraka. Tuangalie, tushaona ya kwamba Yesu atambua. Hebu nisomee Petro wa kwanza, nilikuwa nimekuambia hiyo haraka haraka, Petro wa kwanza 4:15 16. Maana wanasema, na hapo sio Paulo anasema, na Paulo nimeelezea kama bado unatafuta. Paulo nimeelezea, Paulo hata Ukristo kuwa duniani hata kuwa muumini, alikuwa ni Farisayo, tena mtu wa kuua watu. Mtu akanapinga uungu wa Yesu kama nyinyi Waislamu, anapinga wana wa Yesu, anapinga kila kitu cha Bwana Yesu. Na aliwaua wafuasi wa Yesu wengi sana, akiwaua Wakristo. Ndiye akaja akaokoka baadaye katika Matendo sura ya 9. Akatokewa na nuru ya ajabu, akaanguka. Ushapata? Petro wa kwanza 4:15 16. Soma.
4:15 inasema,
Sasa mtuambie huyu anayesema hivyo ni Paulo.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji, au mwivi, au mtenda mabaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
kama muuaji,
Lakini ikiwa ni kwa sababu ya Mkristo, lakini ikiwa ni kwa sababu ya Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Sasa umesema oh, Paulo ndali hapa. Paulo bado nataka kufafanua ile matendo mnatumiaga kama mwalimu.
Ndio.
Patikana pale wakaitwa Wakristo, lakini si hapo eti ndio Uislamu ndio Ukristo ulianzia. Never. Ukristo ulikuwa kwa kitambo Yesu akiwa duniani. Paulo akiokoka, Yesu hakuwa duniani, Yesu alikuwa amepaa mbinguni.
Ndio.
Hiyo tuelewe nayo. Tena ni miaka 14 vile Paulo mwenyewe anashuhudia ndio alipata wokovu baada ya Yesu kupaa. Kwa hivyo Yesu akashataja Ukristo, ashatambua Ukristo, ashatambua kanisa. Paulo anakuja baadaye. Hiyo ndio muelewe historia kwa wasomi. Hebu tuangalie neno lingine ambayo Waislamu wanagandamiza ni kuhusu kutawadha. Kusoma Qur'ani sura ya 5 aya 6, Waislamu wao wanaambiwa watawadhe. Kutawadha hiyo niligusia. Sasa akichukua hiyo kutawadha, alafu achukue na ile Yohana 13 aya yake ya 5 na ya 10, anasema basi ndio dini ya manabii na mitume, hata Yesu na wanafunzi wake walitawadha. Nataka niwaambie hiyo yenyu ni kuoga tena wenyewe. Ile ya Yesu ni special, kama vile mimi naijua kama mwalimu, ni special ile ya Yesu.
Ndio.
Kwa sababu ukitaka kuelewa meaning of what Jesus did, you start to read from verse number 1. Ndio unaelewa. Tunaita context au maudhui ya ile aya, ama kutaka muktadha wa ile aya unaelewa. Ilikuwa ni siku ya Pasaka, Yesu akijua kwamba ametoka kwa Baba tena atarudi kwa Baba. Waislamu hamna Pasaka tena, mnakataa Yesu si mwana wa Mungu. Na unasikia vile ile aya inasema Yesu akijua ametoka kwa Baba tena atarudi kwa Baba, na ilikuwa ni siku ya Pasaka. Ndio Yesu akafanya ile huduma ya kutawadhana na miguu.
ndio
Na Yesu alipofanya ile huduma ya kutawadhana miguu, Yesu hakuoga vile nyinyi mnafanya.
ndio
Yesu aliwatawadha wanafunzi wake miguu, na baada ya kumaliza akasema mtawadhane wenyewe kwa wenyewe. Je, Waislamu mnatawadhana miguu wenyewe kwa wenyewe? Hebu nisomee 13 tujibu ile hoja, turuke tumalize. Yohana 13 anza 12 fika 14, baada ya Yesu kumaliza kutawadhana. Alafu niwaulize Waislamu, huwa mnafanya hivyo na tena mna Pasaka? Na je, mnaamini Yesu mwana wa Mungu kulingana na ile aya vile inaanza pale juu Yohana 13:1? Msitulete kasheshe Waislamu, tuacheni na dini yetu, msituingilie, msituchafulie, msipotoshe.
3:12 inasema, Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kutwaa mavazi yake, na kuketi tena akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
12 fika 14 inasemaje? nasikia,
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Waislamu, uongo umesafishwa kabisa na leo mmekoma. Danganyeni watu kwa vichochoroni, dawa dawa na zile vimakrafoni wenu, dawa dawa. Lakini katika miadha na katika debate, my friend, tu mahali mtaeka tu, mimi nawaambieni ukweli, mahali mnaweka hata nisipofika, Majeshi wa Yesu wako wengi, si Kenya, si Tanzania, si Uganda, na mnawajua, hata inaja niwatajie majina, watafika kusafisha uchafu ambao mnaweka duniani. Hakuna hapa. Yesu amewatawadha wanafunzi, amewatawadha miguu, na pale ni kitendo cha unyenyekevu, kitendo cha ushirika, unyenyekevu na ushirika. Alafu baada hivyo ametoa amri, watawadhane miguu nyinyi kwa nyinyi. Inamaanisha mimi ni mtawadhe wewe, wewe utawadhe mimi, hivyo iende round. Je, msikitini mnapoenda kabla mjaswali, mnaposhika udhu, mnafanya hivyo? Mtu anaoga mwenyewe, mikono, miguu, uso, mwisho anaingia msikitini mwenyewe, anatawadha na nani? Msichukue uongo mkaunganisha na kweli ili ionekane ni ukweli.
Ni kweli.
Hiyo ni kazi ya shetani. Tumesafisha huko na hiyo uchafu imetoka kabisa. Je, Mungu anatambua kanisa? Nipatie kitabu hiki cha Waibrania 2:23. 12, Waibrania 12. Kwanza nataka usome hiyo, urudie aya ya pili alafu umalize na 23.
Waibrania 12:13.
Anza kwanza, nisikize. Waibrania 12 soma aya yake ya pili alafu nisomee aya ya 23 na 24.
Waibrania 12:2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume kiti cha enzi cha Mungu.
Sikia usikie mwanzilishi. Asante. Alafu usoma 23, 24, the same same chapters.
23 inasema hivi.
Sikiza usikie.
Inasema
hata mbinguni natambua kanisa, itambui msikiti. Leo sikiza nikupatie na hiyo uweke ulikuwa ujui.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Mkutano mkuu kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki. Hata wachana hapa haina haja. Kumbe kanisa linatambulika, kumbe hata majina ya watu walio kanisani yameandikwa katika vitabu vya mbinguni. Sasa wewe mbona hapo Waislamu mnaposomaga hapo mnaelewa vipi? Ama ni Biblia kusoma tu? Hii Biblia ngoja niwafundisheni leo. Biblia ukitaka kuielewa Muislamu nikusaidie kama ndugu yako na rafiki tu wa karibu, maana sote ni wanadamu tulitoka kwa Adam. Nikusaidie kitu kimoja. Ukitaka kuelewa Biblia kuanzia leo utafanya hivi. Kwanza uombe Mungu akupatie Roho yake Mtakatifu akuongoze, na usisome kwa fitina ama kwa chuki ama kutafuta haya ya kupinga Ukristo ama kupinga Biblia. Hiyo utakaa hujafanya chochote. Utaelewa Biblia. Lakini kusoma kwa fitina, shetani atakuongoza na atakupepeta kama ngano, utabaki hivyo mpaka siku ya kiyama. Tuachane na hayo. Kanisani Mungu ameweka manabii. Mungu aliweka manabii na mitume katika kanisa ama aliweka msikitini? Wakorintho wa kwanza 10:28. Tunamaliza maliza sasa.
Korintho wa kwanza 12:28 Inasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Ambaye inasema Mungu ameweka. Sikia hiyo, katika kanisa si msikitini.
Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya.
Hata wacha hiyo, hata sitaki huko, nataka tunifike tu Mungu ameweka mitume, ameweka manabii na akaweka hizo. Si msikitini mahali manabii na mitume wako. Kwa hivyo mkidanganya watu eti dunia kitambo, eti wale manabii wa kitambo walikuwa Waislamu, hapana. Mpaka leo hakuna nabii msikitini, hakuna mitume kanisani, msikitini, labda mashehe na imamu na maulama na ustadhi, vitu kama hivyo. Biblia imewaweka kando ile mambo ya kusummarize. Kama ni kusujudu ndo mnategemea Yesu alikuwa Muislamu alisujudu, Wakristo hawasujudu. Wakristo tumepewa ibada nyingi sana. Ukiangalia katika hata kitabu hiki kizuri tu cha Luka 22 aya yake 40 41, Yesu alipiga magoti akaomba. Nikienda kwa kasi, Danieli 6:10, Danieli alipiga magoti akaomba.
10 akaomba.
Sikiza tabia za manabii kama hujui. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8, naenda spidi spidi sasa. Haina haja usome Wafalme wa Kwanza 8:54, Suleiman alipiga magoti akiomba katika nyumba ya ibada. Tunaenda hivyo. Kwa hivyo hao na maisha ni ishara walikuwa Wakristo. Tuachane na hivyo. Yusufu mnayedai eti kwa kuwa alivaa kanzu eti kwa kuwa ni Muislamu. Yusufu kusoma Mwanzo 40 na ngapi? 38 aya yake 45 47, Yusufu aliongozwa na Roho wa Mungu ndiye akajibu jawabu ilikuwa kubwa lililoshinda waganga na wasomi na wachawi wa Misri. Mpaka mfalme akasema tupate mtu wapi kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Na nyinyi Waislamu hamna Roho wa Mungu. Christian. Tunaangalia tu mambo mengine ni kuhusu mavazi.
Mavazi ukiangalia kuvaa kanzu kama hii mnasema ya manabii na mitume, sawa. Kanzu ilikuwa mavazi ya watu wa Mashariki ya Kati. Naona? Lakini kuna lile vazi specific kama ile ya makuhani na ile ya Yesu ilikuwa ni special, ni takatifu. Ile walikuwa wakifanya huduma tena wanaivua wanaiwacha pale chumba kitakatifu. Si yenu mnatembea na mmejaza irungi, miraa na mambo mengine. Eti ndio mnasema takatifu. Ile katika Walawi 16:4 na hata katika Kutoka 28:4. Hiyo sio hiyo mnafikiria, ilikuwa ni ya makuhani na walikuwa wakifanya huduma wanaiwacha pale ndani watoke nje, maana ilikuwa ni takatifu, ile mavazi specific. Mungu mwenyewe ametoa maagizo specific. Kwa hivyo kwa sababu hiyo haimaanishi eti hiyo mnavaa eti ndio ile ya manabii. Ile ilikuwa ni Haruni na makuhani, na nyinyi si makuhani. Pili, walikuwa wakifanya nao huduma inabaki pale. Hii yenu vile Qurani inasema katika Qurani 16:81, hii yenu ni ya kujikinga na joto na mvua na baridi. Hivyo ndio ilivyo, na ni mavazi ya urembo kulingana na Qurani 16:81. Haimaanishi sasa mtu akivaa kanzu ndio dini ya manabii. Hiyo nasafisha haraka haraka kwa sababu ya wakati. Nyingine kama kuvua viatu, ndio mnasema Musa alivua viatu Kutoka 3 aya yake ya 5. Eti kwa kuwa nyinyi mnavua viatu mkiingia msikitini ni vile usome vitabu vyenu. Hii nitawasomea tu kwa sura. Ukiangalia katika hadithi inayopatikana katika Al-Bukhari, hadithi 383, hata Muhammad mwenyewe alikuwa avui viatu akiingia msikitini. Wacha hivyo, Waislamu nyinyi mnaambiwa katika kitabu hichi Bulughul Maram ukurasa wa 101 hadithi nambari 171, unaambiwa ikiwa utaona chochote najisi, umekanyaga kitu najisi, mfano kama hujui najisi ni damu, usaha, mavi, mkojo, chochote kichafu, Mtume anakwambia futa, alafu ingia msikitini swali na viatu vyako. Sasa nyinyi mlitoa wapi? Tuambieni. Hiyo vitu nasafisha haraka haraka. Na kama ni swala la kupiga magoti wa Kristo tuna staili nyingi. Sisi tumeambiwa hata tuweza kusujudu. Kwa mfano, hebu tusomee hiyo sura tufunge kazi. Tusomee 95:6 uone sisi tumepewa ibada nyingi. Tunaweza tukasimama tukisali.
Quran
Ni Biblia 95:6. Sisi tunaweza tukasimama tukisali, tunaweza tukasujudu, tunaweza tukapiga magoti. Hiyo yote tumepewa bradi tu tuwe na ile unyenyekevu na kupatazama patakatifu, unyenyekevu wa moyo na kutazama patakatifu. Si kama nyinyi mnajua tu sheria moja kufanya nini? Eti kusujudu tu. Fungua hiyo mara moja 95:6 soma. Inasemaje?
Inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Aya, umesikia? Tusujudu, tupige magoti. Na Muislamu anataka kufundisha hivi. Huwezi sujudu kabla hujapiga magoti. Utaanza kitendo cha magoti ndio paji iende chini ndio kusujudu. Hiyo nishakuelimisha, hiyo tushafuta. Kwa hivyo sisi tumepewa staili nyingi.
Amen.
Hebu tumwangalie huyu nani huyu anaitwa nani huyu Muhammad. Tuangalie hapa vile na yeye naye alifanya nini? Sabi hiyo sasa ni sura wajue mtume wao alikuwa anasali akiwa amesimama, si kusujudu tu. Maana hao paka kusujudu ndo sheria. 72:20. Hiyo tunataka kufunga kazi nayo. Kama hawajui. Kama bado unatafuta nafafanua, hiyo ndio itakuwa aya yetu ya mwisho kwa sababu tunafunga. Kwa sababu ya mambo haya Waislamu wamekoroga watu sana. Alafu mnasema dini ya manabii. Tukiangalia katika kitabu kama bado anafukua pale. Tukiangalia katika kitabu cha Nehemia, mnatumiaga Nehemia 8:4-6 kupotosha watu, eti watu wanaenda kwa pamoja wanasujudu ionekane dini ya manabii. Mnasahau kusoma Nehemia aya yake ya kwanza na ya tatu. Mnaona wanaume na wanawake walikuwa pamoja. Msikitini nyinyi hamkai pamoja. Hiyo ni kitu mjue kuanzia leo, msidanganye watu. Msikitini mnatenga wanawake kando na wanaume kando. Na hata isitoshe Mtume mwenyewe ametoa amri akasema mwanamke asikanyage msikitini, akikuja ataangusha wengi. Na hiyo ni hadithi inapatikana katika Mkweli Mwaminifu ile sura yake ya 62 na 63. Unaona? Pale mwanamke akikaa kule nyumbani aswalie huko atapata dhahabu 25, mwanaume akija msikitini dhahabu 27. Kwa hivyo dini ya manabii na mitume watu wanaabudu pamoja, hakuna kutenga wanawake na mitume. Hiyo tusasafisha hapo hapo. Katika Nehemia pia utakuta ile aya yake ya 44 47, utaona kwamba walikuwa wanaimba katika ibada. Msikitini nyinyi hakuna nyimbo. Katika hadithi ya Bukhari Waislamu nasema Muhammad anasema nyimbo na kengele ni kazi ya shetani, na kama mnaimba mwambie dunia nzima tunataka kujua ni kwaya gani msikitini. Hakuna. Waislamu msidanganye watu. Ukiangalia pia Nyakati wa Kwanza 6:31 34 kulikuwa kuna kwaya kanisani.
Soma hiyo aya ya mwisho tufunge.
73:20.
20. Uone mtume wenu aka kiswali akisimama.
73:20 inasema hivi.
Maana sisi tunaruhusiwa kusimama, kupiga magoti, kusujudu, hatujawekewa sheria moja tu basi.
Inasema 73:20.
Inasemaje?
Qurani hiyo Kwa hakika Mola wako anajua kuwa wewe unasimama kuabudu Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Umesikia?
Karibu na thuluthi mbili za usiku.
Umesikia?
Na pengine nusu yake na wakati mwingine thuluthi yake na baadhi ya watu walio pamoja nawe wanafanya haya pamoja nawe na Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga vizuri kadri ya urefu wa usiku na mchana. Anajua kuwa huwezi kufanya hivyo, basi amekusameheni. Kwa hivyo someni kiasi, someni kiasi kinachosahilika tu kwenu katika Qurani. Anajua ya kuwa baadhi yenu watakuwa wagonjwa na wengine watasafiri katika ardhi wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Hata sasa kuchosha. Tuache tu point tu ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua usimamapo unaposwali. Kwa hivyo mtume pia Muhammad akawa anasimama anaswali. Kwa hivyo si hizo hoja utaletea Wakristo. Kwa hivyo sisi utuletee mambo ya kanzu. Tumeshakuelezea kama hoja ndiyo ya kanzu, tushakuelezea.
Ndio.
Kanzu ile mnatumia Walawi 16:4, kanzu takatifu ndio nguo hiyo, weka kando. Ukisoma ile yake nafuata 23, walikuwa wakimaliza kazi wanaacha hapo, zilikuwa takatifu zinatakasa watu sana. Hata Ezekiel 44:19 utakuta kazi yake hiyo, si hoja. Na pia hata Qurani yenu nikitaka kuongezea tu sura 4:19 maelezo yake, tafsiri ya Al-Farisi, unaambua kanzu pasipo Islamu haikusaidii chochote. Kwa hivyo Muislamu upate elimu kuanzia leo, muamini Kristo ni Bwana na Mwokozi, ndio mwanzilishi wa dini hii ya kwanza, naye alikuwako kabla dunia haijaanza.
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akuguse sana na utulie unyenyekevu, hata wakati utakao unatukana ujue unatukana pasipo umeletewa ujumbe wa kuweza kukuokoa.
Ndio.
Ishmael Juma, jamaa la mtaani.
Kwa majina naitwa Benjamin Kiponda, msomaji wenu. Naomba mkaweze kufuata dini iliyowatangulia. Asanteni na nawakaribisha nyote mkaweze kufuatilia katika kanda ambayo imepita kwa kipindi kifupi. Asanteni.
Zaidi msubscribe na mpende hata msupport, maana ujumbe huu ni mzito na ni mkubwa, hautapatikana popote na hutaambiwa msikitini, hata kanisani hautaambiwa, hata chuo kikuu hautaambiwa.
Amen.
Nimekupatia mfano profesa mzima anasema dini ya kwanza ni Buddhist. Wakati tumesimamisha tukaona Yesu alikuwa kabla ulimwengu hajakuwa, na yeye ndio mwanzilishi wa imani hii.
Amen.
Na tukaona ndio dini ya manabii na mitume. Hebu tuombe.
Amen.
Mungu, katika jina la Bwana Yesu, pokea utukufu na sifa. Umetufunulia na sisi tukawapatia. Wapende kwa upendo wao. Mungu, waamini ujumbe huu, si kwa kuwalazimisha, maana ni Mungu wa demokrasia. Na ukiona dini yoyote nalazimishia watu, hiyo haijatoka kwako.
Amen.
Na dini yoyote yenye chuki haijatoka kwako, bali wewe ni umetuambia tuwafundishe waamue wenyewe, wapende wenyewe, vile ulivyo Mungu wa demokrasia. Na vile hata katiba nyingi zilizo safi kwa nchi za demokrasia zina uhuru wa kuabudu, mtu apende mwenyewe. Zaidi waguse wengi na uwaguse wenye hata kusapoti, wenye kutuombea. Huduma hii ni kubwa, iwalete wengi kwako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.